Damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, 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 pasuka katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai, katika jina la Yesu hai,
Uchumi wetu, zimeshikilia hatima yetu, hatusogei mbele, zimeshikilia huduma zetu. Kila tukipiga hatua tunakwama mahali. Leo hii tunaenda kuzipasua. Pasuka leo, pasuka leo, achia huyo mtoto, achia huyo kijana, achilia leo. Tunasimama kama mashujaa, tunasimama kama Gideoni, tunapasua hizo mashera, tunapasua, tunazipasua, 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 tunazipasua.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba mpaka uone mtego, ona imepasuka. Usione huruma, usione huruma, usione huruma. Endelea kuomba, omba tu, omba tu, omba tu, kazana, ipasue, ipasue katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu ipanda. Kama ni kule Kilimanjaro nenda, kama ni kule Mbeya nenda, katika ulimwengu wa roho, kama kule ni Iringa nenda, paa katika ulimwengu wa roho, pita, pasua hizo mashera, pasua hizo mashera, pasua hizo mashera, pasua hizo madhabahu, pasua sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zimeshikilia uchumi, zimeshikilia huduma zetu, zimeshikilia roho zetu, zinataka kutupeleka kuzimu, zinataka kutupeleka jehanamu, zinataka watoto wetu. Leo tunazipasua, leo zinapasuka, leo zinapasuka, leo zinapasuka, leo zinapasuka, leo zinapasuka. Rorobosha darabosiki, rinarabosaika, darabosiki, rinaraboshana, robosaka, pasuka, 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 pasuka. Madhabahu zote zilizojengwa na mababu zetu zikatuingiza kwenye laana, hatupigi hatua. Kila tunapojaribu kufanya kazi hatufanikiwi, kwa sababu hizo madhabahu zimejenga umaskini, zimetabiriwa umaskini na sadaka zikatolewa. Leo tunapeleka damu ya Yesu. Haya, ipeleke damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu, ipeleke damu ya Yesu. Tunaipeleka damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu, hiyo madhabahu ya Kichaga, hiyo madhabahu ya Kisambaa, hiyo madhabahu ya Kipare, hiyo madhabahu iliyojengwa ya Kinyakyusa, ya uchifu, tunapeleka. Haya damu, haya damu, haya damu, hiyo damu, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inakwenda, hiyo damu inakwenda. Tunapita, tunapita kwenye hilo anga la nyumbani kwetu. Ingia, ingia mpaka huko ndani, vunja, usione huruma, maana ukiona huruma itakamata watoto wako, itakamata vizazi vyako, itakamata wadogo zako, itakamata wajomba zako, itawashikilia. Leo hatuzionee huruma, tunapita kwa imani, tunapita kwa imani, tunaingia kabisa kama mashujaa, kama mashujaa, kama mashujaa, kama mashujaa, sakarabosana, kama mashujaa, tunapita, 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 tunapita huko ndani, tunaingia, tunaangusha hizo mashera, tunaangusha hiyo miungu, tunaiangusha, tunaiteketeza, tunasambaratisha, tunasambaratisha.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu peke yako, sikia maombi ya watu wako. Unajua kila mmoja alipokamatwa, unajua kila mmoja anapohitaji msaada wako, unajua familia yake, unajua mtu ambaye Mungu anahitaji leo avuke katika jina la Yesu. Wengine ni kwa ajili ya watoto wao, wengine ni kwa ajili ya familia zao. Miungu imeharibu maisha yao, wengine maisha yao yameharibika, wamekuwa watu wa kutangatanga, wazazi wao wameingia kwenye mateso, wengine wameondoka na aibu hapa duniani, watoto wao wanahangaika. Mungu, ninaomba wapate kuwatazama, watazame kwa upya kwa jina la Yesu. Karamasaka, inua mkono wako juu, inua mikono yako, sema Yesu, njoo kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, njoo tusaidie. Tunajenga msingi wa uwepo wako, wa madhabahu yako. Kila nilipobomoa ninakuita wewe Yesu, njoo, njoo niokoe, njoo niokoe, njoo kaa kwetu, kaa kwetu Yesu, kaa kwetu Yesu, kaa kwetu Yesu. Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo. Ingilia kati huzuni yangu, ingilia kati mateso yangu na watu wangu. Yesu, okoa familia yangu, okoa wazazi wangu, okoa watoto wangu, okoa ndugu zangu. Waache ulevi, waache uzinzi, waache uchawi, waache kutangatanga katika jina Yesu. Yesu ni hai, tuondoe kwenye maskini, tuondoe kwenye mauti kabla wakati, magonjwa ya kurithi tunaomba yaondoe. Yesu, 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 wewe ulisema ukiitwa unaitika. Njoo sasa, keti kwetu, kaa na sisi, kaa na sisi, kaa na sisi, jenga falme zako kwenye maisha yetu. Uwe Bwana, uwe msaada, uwe kiongozi. Wewe Yesu, ninakupeleka kijijini kwangu, ninakupeleka kwenye nyumba yangu, ninakupeleka kwenye mtaa wetu. Yesu, uje sasa, uje sasa katika jina la Yesu. Ewe Yesu, njoo, njoo, njoo. Peleka Yesu kila mahali, mwambie Yesu apite kwa mjombako, kama yuko mjomba, kama yuko shangazi, yuko mtu ambaye hajaokoka, yuko mtu ambaye hajamjua Yesu, mwambie Yesu sasa ashughulike naye, ashughulike naye. Ile miungu iliyokuwa imemshikilia imemwachia, mwambie Yesu ashughulike naye, ashughulike naye. Aliyeharibiwa na ulimwengu huu, Yesu amekuja. Mwambie Yesu, kutana na huyu, kutana na huyu, kutana na huyu, kutana na huyu. Karamase rimo satarabo raposete riko riantarama.
Kwa jina la Yesu, wataje hata kwa majina, mwambie yule fulani akakujue wewe, na yule mwingine akakujue wewe, na yule na yule na yule. Wataje mbele za Mungu. Yamkini wamekuwa ni kikwazo kwenye familia, ni walevi, ni wavuta bangi, ni wazinzi. Mmeshauri, mmeshindwa, mpeleke msalabani. Iko damu ya Yesu, mtaje mbele za Mungu, mtaje mbele za Mungu. Wengine ni wazazi, hawataki
Kwenye maisha yetu, njoo kwetu, maana umesema tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe, ili mpate nyakati za kufurahi, mpate nyakati za kuburudishwa, ujue kuja kwa kwako Bwana. Bwana wa majeshi, turejeshe kwenye baraka zetu, turejeshe kwenye afya yetu, turejeshe kwenye heshima yetu, turejeshe, turejeshe Bwana mahali ambapo Mungu ulitupa kwenye utawala, turejeshe Bwana. Tumekuwa tunatumikishwa, tumetumikishwa na hofu za kichawi, za kiganga. Leo hii Bwana, turejeshe mahali pa kutawala. Ulisema utatuma utisho mbele yetu. E Bwana, peleka utisho, peleka utisho, peleka utisho kwenye hizo madhabahu, peleka utisho, wajue tumeingia, tumeingia na nguvu mpya, tumeingia na nguvu mpya kwenye ile ofisi, wanaotutolea macho, wanaozuia kazi zetu, wanaozuia baraka zetu, kwenye ile ofisi, kwenye ile kazi, waliofukuza wateja, utisho wa Bwana, utisho wa Bwana, utisho wa Bwana wende juu yao, uwe juu yao. Tunapeleka mavu, tunapeleka mavu, tunapeleka utisho, tunapeleka utisho katika jina la Yesu. Malaika wa upanga yule anayekata na kuwa Wayebusi na Waperizi na Wahiti, awaondoe, awaondoe, awaondoe kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Roho ya ajali tunaikataa, tunaikataa roho ya ajali, tunaikataa roho ya mauti kabla wakati wako, tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa yote, magonjwa sugu, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa ya kurithi, toka chia, toka chia, toka chia. Ewe shetani, achia vijana, achia mabinti, achia watoto, achia fahamu zao, achia nafsi zao, achia miili zao, achia nafsi zao, achia akili zao. Hautawatumikisha, hautawashikilia. Achia sasa. Roho ya ushoga haitakuwa juu yao, haitakuwa juu yao. Roho ya usagaji haitakuwa juu yao. Hawa ni mali ya Yesu. Tunawatenga, tunawatenga watoto wetu, tunawatenga watoto wetu. Yesu chukua, Yesu chukua, hawa ni wa kwako. Ninakuletea hii familia, ninakuletea hawa watoto, ninakuletea haya maisha yetu. Wewe ndio mwamuzi, wewe ndio kiongozi, wewe ndio usalama wetu, katika jina la Yesu aliye hai. Rapo sekeriata. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, mwambie Bwana asante, asante, asante. Wakati unashukuru, ndio tutoe sadaka. Mwambie Mungu asante. Amini kwamba Mungu amepokea na amekupa mwanzo mwema wa kuomba. Tutakuwa unatoa sadaka namna hii. Njoo tu hapa, toa sadaka mtu wa Mungu. Njoo toe sadaka, mshukuru Yesu. Mwambie Yesu asante. Asante kwa wokovu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kunitenda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante uliyetukumbuka. Asante kwa ajili ya uamsho wa Kimanga. Asante kwa ajili ya hii madhabahu. Asante Yesu, asante. Asante mwamba uzima. Asante kimbilio letu. Asante kwa ajili ya majira mapya ambayo unaenda kuiachilia. Asante mwamba uzima. Pokea sifa. Heshima ni za kwako. Azama ni ya kwako. Shangwe ni za kwako. Walisikika e Bwana wakishangilia. Walisikika walipoona misingi